Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali. Jamani watoto, hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Mbona huyo amenani? Mbona hajachangamka? Hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Hongereni sana. Asante. Jamani watoto, mnaendeleaje?
Vizuri.
Vizuri?
Ndio.
Mnawaambiaje wazazi majumbani ambao wanawafuatilia kwa hivi sasa?
Watupende, watujali, watuthamini.
Wawapende, wawajali, wawathamini. Semeni.
Watupende, watujali, watuthamini.
Hongereni sana. Tupo pamoja nanyi, ndio maana shule ya sekondari Dar es Salaam tumekuja hapa na Chamsa TV tumejikita hapa kwa ajili ya kuweza kutoa nguvu kwa Watanzania pamoja na waliopo nje ya nchi kuhakikisha kwamba tunawafikia vizuri na kuweza kuwasaidia zaidi. Kwa hiyo tuwatakie maisha mema. Nitolee shukrani za dhati kwa Madam nani anaitwa? Madam Hidaya.
Madam Hidaya.
Hidaya.
Naam, kwa niaba ya mlezi wetu ndugu Bi Hidaya Shukrani Mtalemwa, kwanza kabisa anashukuru na kuwapa pongezi uongozi wote kiujumla kutoka Dar es Salaam Secondary School. Lakini pia anapeleka salamu za dhati kwa wazazi ambao wanaowapa moyo watoto wao katika kuchangia na kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuisapoti hii jamii ambayo yenye uhitaji. Napenda kumtolea salamu zake kwamba Mungu awabariki, awalinde, awatunze daima milele, awapatie afya njema, awapatie nguvu, lakini pia azidishe umoja na mshikamano katika shule yetu pendwa ya Dar es Salaam Sekondari.
Una jambo gani la kumwambia ama kuiambia shule ya sekondari Dar es Salaam na mkuu wa shule Jenerali Hussein Njau?
Mashallah, mashallah.
Ndio.
Jambo kubwa kwanza nimefurahi kabisa. Jambo kubwa la kumwambia huyu mkuu wetu wa shule Jemedari ndugu Ali Hussein Njau kwamba tunamwambia kwanza Mwenyezi Mungu ambariki. Naam, kwa niaba ya mlezi wetu ndugu Bi Hidaya Shukrani Mtalemwa, kwanza kabisa anashukuru na kuwapa pongezi uongozi wote kiujumla kutoka Dar es Salaam Secondary School. Lakini pia anapeleka salamu za dhati kwa wazazi ambao wanaowapa moyo watoto wao katika kuchangia na kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuisapoti hii jamii ambayo yenye uhitaji. Napenda kumtolea salamu zake kwamba Mungu awabariki, awalinde, awatunze daima milele, awapatie afya njema, awapatie nguvu, lakini pia azidishe umoja na mshikamano katika shule yetu pendwa ya Dar es Salaam Sekondari.
Kwa kuwaza jambo jema ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu, ama jambo ambalo la matendo ya huruma, kwa kumtukuza Mungu kwa ajili ya kuja kuwafariji vijana hawa ambao tayari wazazi wao wameshatangulia mbele ya haki.
Inasikitisha sana.
Inasikitisha sana. Lakini pia si yeye tu peke yake, tunampongeza kwa kuwahamasisha wazazi wa wanafunzi hawa kujitoa kwa hali zao na mali zao kuja kuwafariji ndugu zao, kujumuika nao pamoja siku hii ya leo. Kwa kweli ni jambo zuri na jambo lililo jema, na tunapenda kumwambia ashike uzi huu huu.
Haya, ujambo mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, ni yangu matumaini ya kwamba uheri wa afya njema. Mimi naitwa Isaya Chamsa. Kazi yangu sisi waandishi wa habari ni kukuhabarisha ili uweze kufanya vizuri zaidi. Ikiwa leo ni siku ya 13, nipo maeneo ya Kigamboni, ama anaweza kusema wilaya ya Kigamboni, maeneo ya Kibada, makao ya kulelea watoto yatima, kituo kinachoitwa Hisani Orphanage Center kilichopo wilaya ya Kigamboni kama nilivyosema hapo awali, maeneo ya Kibada. Sasa hapa nipo na mlezi wa watoto ambaye atapata kuzungumza kwa kifupi tu historia ya hiki kituo, lakini pia aweze kutaja namba zake za simu kwa wewe Mtanzania unayetufuatilia kwa hivi sasa na ambaye sio Mtanzania uweze kuguswa kuweza kufanya jambo kwenye hiki kituo. Kituo chenyewe ni hiki hapa kama unavyoona hivi, hii ndio nyumba ambayo wanaishi watoto hawa. Wanapitia mazingira magumu na wanahitaji msaada waweze kusaidiwa zaidi na zaidi. Sasa nitakwenda kuzungumza hapa ili tuweze kuelewa zaidi. Karibu sana. Dada, jina lako unaitwa nani?
Asante sana kunipatia fursa hii. Kwa majina ninaitwa Moza Omar, ni mlezi wa kituo cha Hisani Orphanage Center.
Ndio.
Nashukuru sana kunipatia fursa hii.
Asante sana. Leo shule ya sekondari Dar es Salaam tumekuja kuwatembelea hapa kuweza kutoa chochote, lakini kukutia moyo pia ama kuwatia moyo juu ya malezi haya ambao mnaendelea kuwalea watoto ambao wamepoteza baba na mama. Nadhani kwa mtu ambaye anapitia kadhia hii ama changamoto kama hii ya kupoteza wazazi wote wawili ambao wamefariki kwa vifo tofauti tofauti, atakuwa anafahamu hiki ninachokizungumza. Labda kituo hiki kilianzishwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka gani?
Kituo hichi kilianzishwa rasmi 2005 tarehe 5 Januari. Anzishwa rasmi tarehe 5 mwezi wa kwanza 2005 katika wilaya ya Kinondoni.
2005 katika wilaya ya Kinondoni. Sawa kabisa. Labda kwa kifupi tu kwamba watoto hawa wapo jumla wangapi?
Watoto hawa jumla yao ni 88.
80.
Na miongoni mwa hao wakiwemo wavulana 36 na wasichana 52.
Sawa kabisa. Kwa hiyo wavulana na wasichana
Na wasichana 52.
Wasichana naona hapo idadi ni wengi sana. Sasa mna sijui nisemaje, mna wahendo vipi kwa wingi wowote waliopo? Nyumba inatosha kweli ya kuishi?
Asante sana pia kunipatia fursa hii. Kiukweli katika malezi kama unavyojua na changamoto nyingi, na changamoto kubwa hasa katika kuwalea hawa watoto. Kwanza kabisa hatuna makazi ya kudumu. Bimaana hapa mlipotufikia siku hii ya leo tunalipa kodi ya shilingi 3,600,000 kila baada ya miezi sita sita.
Ndiyo.
Hii ni changamoto kubwa na changamoto ambayo inapelekea pia kurudisha nyuma kimaendeleo kwa watoto kwa sababu ya kuhamahama huku kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama nilivyoeleza hapo awali, kituo hichi kilianzia wilaya ya Kinondoni, kikakaa maeneo tofauti tofauti, Gongo la Mboto, Magomeni, Mwasonga, Maji Matitu, Chasimba, maeneo tofauti tofauti kwa kukosa makazi ya kudumu. Na miongoni mwa changamoto nyingine pia, watoto kama unavyowaona hawana bima za afya, lakini pia watoto kama unavyowaona katika malazi Kuna changamoto kubwa mno ya vitanda, magodoro, lakini changamoto nyingine watoto hawa wanahitaji pia ili wawe na siha nzuri, chakula. Lakini hawa watoto ili waweze kutambua hili baya ili zuri, ni lazima wawe na wasimamizi. Wale wasimamizi na wao wanakuwa na familia zao. Kwa hiyo hatujapata mtu ambao wa kuwawezesha katika kuwalipa mishahara. Pia tunaomba hili, tunaomba wewe Mtanzania mwenzetu unayetuangalia, ama serikali ama taasisi binafsi, fuatilia sana katika jambo hili, kwa sababu hawa ni watoto sio wetu sisi tu, bali ni watoto wa jamii nzima.
Jamani watoto hamjambo?
Hatujambo, shikamo.
Mbona huyo amenani?
Changamka.
Mbona hajachangamka? Hamjambo?
Hatujambo, shikamo.
Hongereni sana. Mpendwa mtazamaji, tuendelea kusonga mbele. Kama tulivyozungumza hapo awali, nipo shule, nipo kituo cha kulelea watoto yatima kama unavyoona hawa hapa, Kibada Kigamboni jijini Dar es Salaam. Sasa naendelea kuongea na mlezi. Bwana, tupitishe nambari hii pale ambayo uliitaja, jina hasa linatokea nani kama mtu anataka kufanya chochote.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipatia fursa hii kwa mara nyingine tena. Endapo mtu ama aliyekuweko ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania atakapokuwa na moyo wa kuguswa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, basi unaweza ukachangia kupitia namba 0655 332 998. Jina linatoka Hisani Orphans Center. Ama kwa namba nyingine ni 0655.
Taratibu 0655
Ama kwa namba nyingine ya uchangiaji ni 0655
0655
625
625
695.
695.
Jina linatoka Moza Moka.
Moza Moka.
Napenda kurudia tena kila mmoja apate faida. Kwa yoyote yule atakayeguswa anaweza akachangia kupitia namba 0655 332 998.
Sawa kabisa.
Jina linatoka Hisani Orphans Center.
Jamani watoto, asante.
Na ninawatakia kila la heri.
Jamani watoto, mnaendeleaje?
Vizuri.
Vizuri?
Ndio.
Mnawaambiaje wazazi majumbani ambao wanawafuatilia kwa hivi sasa?
Tupenda tujali.
Watupende, watujali, watuthamini.
Wawapende, wawajali, wawathamini. Semeni.
Atupende, atujali, atuthamini.
Hongereni sana. Tupo pamoja nanyi, ndio maana shule ya sekondari Dar es Salaam tumekuja hapa na Chamsa TV tumejikita hapa kwa ajili ya kuweza kutoa nguvu kwa Watanzania pamoja na waliopo nje ya nchi kuhakikisha kwamba tunawafikia vizuri na kuweza kuwasaidia zaidi. Sasa kuna yule ambaye anasema kwamba mimi nataka kufika location, mpe location anayetoka labda mfano Mwandege ama Mbagala au anatoka huku Kigamboni kwenyewe huku, anapanda magari ya wapi na anashuka kituo kipi?
Location kwa mfano mtu anayetoka Mbagala ama Twangoma anapanda gari moja kwa moja inayotoka via Mbagala kuja wilayani, anashuka stendi Kibada Sheli ndo kituo. Na ama yule location anayetokea huku maeneo pengine ya Kisiwani anapanda gari inayokuja kutoka Tandika kuja via Kibada sokoni. Anashuka na kupitia hizi namba ambazo nilizozipata hapo ndo watapata wepesi zaidi.
Kituo hasa ni kipi haswa kwa kifupi tu hapa?
Kituo maalumu hasa ni Kibada Sheli.
Cha kushukia Kibada Sheli. Hongera sana na hongereni kwa kuwalea watoto wao.
Ama kwa namba nyingine unaweza ukachangia kupitia 0655 625 695. Jina linatoka Moza Moka. Shukrani sana
Asante sana. Kwa hiyo tuwatakie maisha mema. Nitolee shukrani za dhati kwa Madam nani anaitwa? Madam Hidaya.
Madam Hidaya.
Hidaya.
Shukrani sana, tunawapenda.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, huyo ni mlezi matroni wa hawa watoto kutoka makao ya kulea watoto yatima Kibada Kigamboni jijini Dar es Salaam, akieleza kwa kina zaidi juu ya malezi ya watoto, ambapo hivi punde umetoka kumfuatilia vizuri kabisa historia ya kituo hiki, lakini pia amesema hapo kwamba toa nguvu, changia chochote, na kutoa ni moyo. Kama unavyoona watoto wadogo kabisa hawa, nikiendelea kuwagusa hapa, kiukweli kwa wale ambao wamewahi kupitia situation kama hii ama hali kama hii ya kuondokewa na wazazi wote wawili, wanafahamu hili ninalozungumza. Ni yatima ambao hawana msaada, bali wanahitaji kwa wewe Mtanzania ama kwa wewe ambaye unatufuatilia kwa hivi sasa ambao upo nje ya nchi uweze kufanya jambo. Nambari amezitaja hapo kwa uzuri kabisa, nirejee tena kuzitaja ni 0655 332 998, 0655 332 998. Jina linatokea Moza Moka. Likitokea jina Moza Moka inakuwa vizuri, pamoja na jina la kituo chenyewe Hisani Orphan Center. Hisani Orphanage Center. Kwa hiyo asante sana. Haya, nitazungumza na mwalimu ambaye ameambatana na watoto hawa au ama wanafunzi wa shule ya sekondari Dar es Salaam, na utapata kumsikia. Niwatakie maisha mema.
Amin.
Katika msafara huu ama naweza nikasema ziara hii, nimeongozana na madam pia, ama tumeongozana na madam shule ya sekondari Dar es Salaam ambaye ni mlezi wa hawa watoto kuweza kuleta mahitaji maalum kwa hawa watoto. Madam, karibu sana. Kwanza Mtanzania nataka afahamu jina lako, naitwa nani madam?
Majina yangu ni Mwalimu Husna.
Mwalimu Husna. Hongera sana Mwalimu Husna. Hongera sana kwa kwanza kabisa nikupongeze kwa hatua nzuri ambayo umeifanya hii. Kwa kweli ni wachache wanaofanya hivi. Ni walimu wachache shule zetu Tanzania wanaofanya kitendo hiki cha kuweza kuwajali watoto yatima, wajane, wasiojiweza. Kwa kweli ni watu adimu sana kama nini. Labda unamwambieje kwa mwanafunzi wa shule ya sekondari Dar es Salaam na walimu kwa ujumla kwa hatua hii ambayo mnaiendelea na itakuwa endelevu zaidi?
Kwa sababu hili tukio ni endelevu, kwa hiyo bado litaendelea kuwa endelevu, na tunachoomba ni kwamba wasiishie hapa wanafunzi wanaoenda kumaliza, hata wakienda huko vyuoni advance wakaendeleze. Lakini pia walimu bado wazidi kutuunga mkono katika hili, tuweze kufanikisha tena na tena, tusiishie hapo, kwa sababu hawa watoto wanatutegemea sisi na wanatuhitaji sisi, na sisi ndio wenye kuwasaidia, kwa sababu ukipata kidogo basi msaidie na mwenzio. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaomba tuendelee na moyo huu wa kujitolea, tusiishie hapa, tusiishie leo.
Hongera sana madam. Labda kwa Watanzania ambao wanafuatilia kwa hivi sasa matangazo haya kupitia Chamsa TV pamoja na wanafunzi wa shule ya sekondari Dar es Salaam ambao ndio tumekuja nao na wamefanya tukio hili la baraka nzuri kabisa la kuweza kuwajali watoto yatima na wajane. Labda unawaambieje Watanzania wote kwa ujumla wanaotufuatilia kwa hivi sasa?
Nirudi tu kusema kwamba Watanzania tunatakiwa tuwe na moyo wa kuweza kujitoa, kuweza kuwaendeleza hawa watoto kwa kuwapa ama kuwaunga mkono katika kimoja ama kitu kingine, kuwapa msaada. Kama nilivyosema hapo awali, wanatuhitaji sisi. Kwa hiyo ili wafike pale mbele, wafike tulipo sisi na zaidi, basi wanahitaji sapoti kutokea kwa Watanzania, na Watanzania wenyewe ndio sisi.
Hongera sana Madamu Husna. Haya, mpendwa mtazamaji, huyo ni Madamu Husna. Madamu Husna kutoka shule ya sekondari Dar es Salaam ambaye amekuwa ziara Ama naweza nikasema ameungana na wanafunzi kwa ajili ya kufika hapa kituo cha makao ya watoto yatima kijulikanacho kwa jina la Hisani Orphanage Center kilichopo Kibada, wilaya Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Asante sana, endelea kufuatilia Chamsa TV, YouTube, subscribe, share, comment. Ukifanya vizuri kwa mtoto wa mwenzio na mtoto wako atapata maisha marefu. Asante, uwe na siku njema na wakati mwema. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali. Usikose kufuatilia Chamsa TV kila juma ili kuweza kupata habari za kimataifa ulimwenguni pamoja na habari za taifa.